Ndani. Alikuwa na uwezo mkubwa Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, yule ni khalifa wa Islam. Shekhe karibu, mlete shekhe huko, mlete shekhe, mpigishe na karibu Shekhe Suleiman, huyu ni mwanachuoni bwana, ingia, njoo, mlete hapa. Karibu. Hawa ni hamalatul Quran, kwa kila kitu. Mlete. Sasa alipowakamata wale watu wacheza kamari, akawaambia tamma ilqa'u alqabd alaykum, imethibiti, mmekamatwa, mko chini ya ulinzi na ushahidi kamili, mko mnazuma kopo wakati kuchezea. Unajua bwana anacheza nani kamari, si makopo mle ndani, mnakuwa mnakaa goroli hivi, huku kuna nanga na huku tena kuna nyota mbili au matunda au yani kuna mahali pengine. Kwa hiyo ile kadah akiichezesha hivi, akimwaga hivi, mara moja tu unaliwa. Akimwaga hivi, unaweza kukuta mtu mzima nyumba imekwenda. Ewa, unaliwa nyumba kwa kuzungusha kopo tu, imekwenda. Anaambiwa weka na shati kama uko tayari. Mtu anavua shati anaweka kwenye kamari, akiweka pale linanyogolewa. Baba, mwazimeni kaptula huyu, kama unaweka ingine hapa. Mtu anatoka amezima na nguo. Na ni si haramu, kamari ni haramu halali. Haramu. Innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Qat'ia hii ya Qur'an. Jamani, pombe, kamari, zumari, ramli, vyote ni uchafu wa shetani, ndio shetani. Kaagiza Mungu ifanye nini? Mnacheza kamari nini? Hamjui, mimi ndio mwamba. Sasa yeye ndio Amirul Mu'minin. Kwa hiyo mtasikia cha mtema kuni, hamna adabu nyinyi. Katika utawala huu hakuna haramu hapa. Hapa tunataka ni wahi. Yeye alikuwa ni mulhimul wahi. Alikuwa kila niliwaambieni kwenye darasa la moja kwamba amewafiki Qur'ani kwenye maeneo mengi. Moja kukataza mambo ya pombe, aliwafiki Qur'an. Moja aliwafiki Qur'ani ni kwenye mambo ya asara Badri, mateka wa vita vya Badri, aliwafiki Qur'an. Nyingine aliwafiki Qur'ani kwenye nini ilikuwa? Hijabu. Kwamba ya Rasulullah, zuia hapa tu kuingia, unakutana na wake zako hapa. Zamani ulikuwa unaingia, unajua wake zetu wakati mwingine. Na hii na saha Qur'an fundisha vizuri kwamba hata nyumbani kwako kwa kuna limit ya watu wanaingia ndani. Kila mtu tu kuna dharura mle. Mke wako anaweza kuwa amevaa vibaya, utafanyaje? Sasa mtu anakaa pale anaangalia, shekhe anafaidi bwana, angalia mzigo. Waishie huko. Hijabu Sayyidina Umar bin Khattab aliwafiq ule wahi, ikaja ikakatazwa. Sasa hamna hii, akawakamata mmoja katika wale. Kuna watu wengine wanafanya maasi lakini wanajua jua dini. Wao akamwambia Umar bin Khattab, khalifatu Rasulillah, wewe umetukamata si kwa kosa moja tu la kucheza kamari. Wewe kwa muda mfupi tu irtakabta thalathatu khatia, yani wewe hapa sasa hivi tu umefanya makosa matatu. Nini? Ya kwanza asema sema ukuta, na Mungu amesema waatul buyuta min abwabiha, na ukitaka kuingia kwenye nyumba pitieni kwenye milango. Ndio umevunja jambo, umeruka ukuta.
La tadkhulu buyutakum, la tadkhulu buyuta ghaira buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. La pili, msiingie kwenye nyumba za watu mpaka kwanza mkate ukimya. Al-istinas ni ile hali ya kukata ukimya, kama vile unakwenda kwenye nyumba ya mtu unagonga tu kam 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 kam, afu unatoka hodi, ndio hiyo hata tastanisu, mvunje ule ukimya, halafu mnagonga watusalimu ala ahliha, halafu sasa mtoe salamu kwa watu hizo nyumba mnazoingia. So uingie tu nyumbani kwa mtu tu uko ndani. Wewe umeingia mzee kwa kuruka ukuta, haukutoa salamu, ukusalimu mtu hapa.